Hiyo sheria.
Sheria hii kwanza inaanzisha kikubwa inachokianzisha ni inatamka masharti, ni masharti. Sheria yoyote ni masharti inatamka. Kwa hiyo inaweka msingi au masharti yatakayofuata pamoja na sheria hii, lakini tume ya uchaguzi ambayo ndio itasimamia, ambayo ndio inapewa hili jukumu, itatunga pia kanuni za kuendesha. Kwa pamoja na sheria hii zitakuwepo pia kanuni zitakazosaidia, zitatamka sasa, maana ni masharti ambayo ni machache, zitanyumbua namna ambavyo mchakato huu utakwenda. Kwa hiyo kuna namna ambavyo nani ambaye anafaa au anasema ana qualify, tunasema kwa Kiswahili tuseme anastahili
Yaani imeonyesha majukumu ya kila mtu.
majukumu ya kila mtu. Kwa mfano Mtanzania ndo anatakiwa kupiga kura, Mzanzibari inatakiwa mtu awe amejiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Namna ambavyo kura hizi kama uchaguzi tunavyofanya vile. Wengine hatujawahi kufanya hii tunaita kura ya maoni kwa hapa Tanzania. Ukiacha ile ambayo tuliwahi kufanya haikuwa sawa na hii kura ya maoni. Lakini pia inasema kwamba vituo vitakuwaje kama sheria ya uchaguzi inavyosema. Wapiga kura, kura zitakapopigwa zitahesabiwa vipi? Utaratibu wote unatolewa. Mahesabu hayo, baada ya mahesabu hayo, kwa mfano humu utaona kwamba Wazanzibari kwenye kuhesabiwa kura zao zitahesabiwa vipi tofauti na Watanzania bara.
Vipi? Naam. Shukrani sana.
Kwa ndivyo ambavyo inatamka.
Humphrey Polepole, ni umekuwa mdau mkubwa sana katika swala zima la mchakato huu wa katiba, kuanzia kukusanya maoni mpaka hivi sasa hatua ilipofika.
Ndiyo.
Kwa mujibu wa ratiba ilivyo, inavyoagiza na sheria na jinsi mambo yanavyokwenda mpaka hivi sasa, unadhani kweli tuko ndani ya ratiba inavyotaka na ndani ya sheria inavyoagiza? Tutafanikiwa kweli Aprili 30 kupiga kura ya maoni? Maki wengine wanakuwa na wasiwasi kwamba hatuwezi, mchakato uainishwe. Nini mtizamo wako?
Nashukuru sana na mimi ni kushukuru wewe, lakini pia niwashukuru kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa fursa hii ya kutuwezesha tubadilishane uelewa na Watanzania. Ameeleza vizuri sana mwanasheria hapa kuhusu sheria ya kura ya maoni, na ni kwenye sheria hii ya kura ya maoni ndimo ambamo kumeelezwa pia utaratibu na ratiba ya matukio kuelekea kwenye kura ya maoni. Na nikiangalia sheria na nikiangalia uhalisia, unaona ni vitu viwili visivyokutana. Na huwa ni bahati mbaya sana unapoanza kuzungumza na kuanza kueleza changamoto, kwa sababu ni ukweli kwamba tuna changamoto nyingi kuliko fursa tunapoelekea kwenye kura ya maoni. Unafahamu mchakato kwanza umekumbwa na kisulisuli kikubwa cha kushindwa kufanya muafaka na maridhiano. Hilo ni jambo la kwanza. Katiba ni waraka ambao sisi sote kama taifa, hiyo ndio kimbilio letu. Katiba sio waraka wa mtu mmoja, mtu ambaye atasema sisi ndio tumewatengenezea ninyi katiba na ninyi mnatakiwa kufuatisha hii kwa sababu labda sisi ni wengi au ni wachache wenye nguvu. Lakini utagundua mchakato mpaka leo tunavyokwenda, mchakato huu hauna muafaka wala hauna maridhiano. Ninafahamu kuna baadhi ya watu wanapenda kuenenda kwa kujifurahisha kwamba tumefanya hatua zote za kisheria na tunapiga hatua, lakini na uhakika na Mungu wangu mimi ni shahidi, mioyoni mwao wanajua kabisa hatujafanya muafaka, hatujafanya maridhiano. Taifa letu limegawika zaidi kisiasa na jamii yetu kwa ujumla kuliko hapo mwanzoni.
Kwa hiyo hii inatoa picha kwamba tunaweza toka na katiba ambayo haitakubalika na pande zote.
Yaani tutakuwa na katiba ambayo siku inapitishwa, si ilipitishwa kwenye bunge maalum, ilipitishwa kwenye bunge maalum, lakini ilipitishwa kwenye bunge maalum, na mimi ujue ni mdogo, kwa nasema haya maneno kwa hofu na kwa unyenyekevu mkubwa. Ilipitishwa kwenye bunge maalum kwa utaratibu ambao kila mtu alishuhudia haukuwa sawa sawa. Ilipitishwa kibabe, na nasema kwa unyenyekevu mkubwa, ilipitishwa kibabe. Hatukujali kukaa na kuzungumza. Na mimi nataka Watanzania watazame bunge lililopita walipokuwa na mchakato ule wa tatizo la escrow, kambi ya upinzani na chama tawala walikaa na wakafanya muafaka, wakatoka na kitu kimoja. Nauliza, au ni kwa sababu lile lilikuwa tatizo ambalo wengi wenu mnahusika, kwa hiyo ilipaswa labda mkubaliane ili litoke vizuri, lakini kwa sababu katiba ni ya wananchi waliokuwepo kote nchini Tanzania, na si jambo linakubana wewe hasa kwamba ulitende kama ambavyo Ungepaswa kulitenda, kwa hiyo bora liende. Kwa ndio maana mpaka leo tunazungumza hapa hakujapatikana muafaka ambao ulipata kuheshimiwa.
Asante. Naam, tuje katika sheria, ratiba hii unaionaje?
Sasa kwenye ratiba. Sasa ratiba nilisema nilisema hili kwa sababu ndio hilo linaathiri ratiba.
Tutafika?
Sasa kwa mfano, sheria inasema kwenye kifungu cha 5 kwamba baada ya kuchapishwa kwa katiba inayopendekezwa kwenye gazeti la serikali, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ina jukumu la msingi la kutoa elimu ya uraia juu ya katiba inayopendekezwa
Na hapo tunaona inasema kwamba ni miezi miwili kwa elimu ya kura elimu.
kwa muda wa siku 60. Elimu ya uraia, tume inapewa jukumu hilo, Tume ya Uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi yenyewe. Mpaka tunapoongea hapa kwenye kipindi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na mimi nasimama kurekebishwa, sijawahi kuisikia ikitoa elimu kuhusu katiba inayopendekezwa. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, tume hii kwenye kifungu hiki cha 5, kifungu cha 5 kifungu kidogo cha 4 kinasema siku 60 kabla ya kura ya maoni, tume inaweza kuruhusu asasi za kiraia kutoa elimu. Ukisema siku 60, wao ndio wana msingi, wanaelekezwa watatoa elimu, lakini wao wakiona labda haitoshi wanaweza wakaruhusu asasi.
Kwa hiyo ina maana yake kwamba wao wanatakiwa waanze. Kwa hivyo
Sasa asasi zitaruhusiwa lini? Siku 60 kabla ya kura ya maoni, itakuwa Machi 1. Kwa Machi 1 wale asasi za kiraia wataanza kutoa elimu. Lakini elimu ya mpiga kura au elimu ya uraia kwa katiba inayopendekezwa huwa inatolewa ili kuwaandaa wapiga kura kuielewa na kujishehenesha maarifa juu ya hiyo katiba inayopendekezwa, ili tarehe 30 Aprili ikifika waweze kufanya uamuzi sahihi wa kuiandika katiba yao. Sasa leo mpaka tarehe 1 Machi ni kama siku 30 hivi. Leo ni tarehe
28.
28.
28, zimebaki kama siku 2-3, na ukijumlisha na 28 za mwezi unaokuja ni kama 30 hivi. Sasa je, ndani ya siku 30, na sisi tunajua, nimesikia sikia kwamba tutaanza kuandikisha wapiga kura tarehe 15 16 mwezi wa pili. Je, kati ya tarehe 15 16 mwezi wa pili mpaka tarehe 28 mwezi wa pili ni siku wiki mbili, tutakuwa tumeweza kuwaandikisha wapiga kura wakatulia na kadi zao wakawa tayari kupewa elimu, kwa sababu elimu ya mpiga kura huwa iko focused, yani huwa inaelekezwa kwa mpiga kura mtarajiwa. Mara nyingi tunasema rasilimali zetu si nyingi, kwa tunazielekeza kwa hawa. Tuna watu kama milioni 20 hivi nchi nzima.
20. Yeah.
Sidhani hilo linawezekana, haliwezekani hata kwa muujiza.
Kwa hiyo haiwezekani ratiba kufikiwa. Wasiwasi wako nadhani tungekwenda vipi ili tuweze kufanikiwa?
Yaani mi liko wazi tu, ni hivi jamani, huu mchakato tumejikwaa pahala. Tunapaswa kwenda kutatua sababu zilizofanya tujikwae, halafu tuendelee sawa sawa. Mpaka tunavyoongea leo, hakuna mtu aliyejitahidi kufanya tujikwamue kutoka kwenye kujikwaa kwetu kama Mheshimiwa Rais. Lakini hata pale yeye aliposhiriki mara ya mwisho na TCD, maamuzi yao hayajafanywa kazi mpaka tunavyozungumza leo. Sasa kibaya zaidi ni kwamba kama tukifuata kama sheria inavyotaka, una siku 60 za asasi za kiraia kutoa elimu, una siku 30 za kupiga kampeni. Na inapendeza zaidi, na hapa sheria ya kujipambanua sawa sawa, kampeni huwa ni muda ambao mtu ashaelimishwa, sasa anawasikiliza ninyi, anayesema ndio, anayesema hapana. Haiwezekani muda wa kampeni ukaumanishwa na muda wa elimu, kwa sababu haiwezekani tunapiga mdundiko wa kampeni uwanjani halafu kuna mtu anatoa elimu juu ya katiba inayopendekezwa darasani. Elimu hiyo itavurugika. Kwa ukisema hivyo tu, una siku 90 za elimu kwa sasa za kiraia kwa mujibu wa sheria, jumlisha siku 30 kwa kampeni. Na hata tukisema watume wajitahidi namna gani, kama wataanza kuandikisha tarehe 15 16 Februari, wanahitaji angalau miezi miwili. Na ninasema kwa uzoefu, mimi nilipata bahati, namshukuru Mungu na mshukuru Mheshimiwa Rais kuwa kwenye Tume ya Mabadiliko ya Katiba, kuzunguka vijiji vyote, na kwa wingi tuliokuwepo tume, wanahitaji angalau miezi miwili kufika, kuhamasisha na watu kuja kujiandikisha.
Hiyo inawapeleka mwishoni mwa mwezi wa 4. Mwishoni wa mwezi wa 4 ndio wamalize zoezi. Na hiyo mwishoni wa mwezi wa 4 itakuwa wanasema grace period, yani kile kipindi ambacho pia ni cha bahati kwa wale vijana wetu waliotimiza miaka 18 mpaka mwishoni wa mwezi wa 4, ili na wao wapate fursa ya kuandikishwa, kwa sababu hatutakuwa na muda mwingine wa kuwaandikisha wapiga kura watakaokuwa miaka 18 mwezi Mei, watakaokuwa miaka 18 mwezi Juni. Kwa mwezi wa 4 ndio itakuwa cut off muda, yani muda ule wa mwishoni kabisa kuwaandikisha. Kama itakuwa hivyo, manake elimu ya asasi za kiraia sasa inatakiwa ianze baada ya kuwa wamemaliza kuwaandikisha, na tume nayo itakuwa vema zaidi ikiwa imewaandikisha watu halafu ikawapa elimu. Tunazungumzia sasa ile miezi miwili, unahesabu mwezi wa 5, mwezi wa 6 elimu, mwezi wa 7 kampeni, mwezi wa 8 mwanzoni tarehe yoyote tunapiga kura ya maoni. Kwa ratiba hiyo haiwezekani, kwa sababu tuna uchaguzi mkuu tayari unakuja, na kwa kujilazimisha mpaka tarehe 30 ndio tunaishia pale pale, tunakwenda kinyume na sheria, kwa sababu ratiba haiko hivyo, kuna majukumu hayajafanyika mpaka sasa.
Kwa sababu tuna uchaguzi. Naam. Asante kwa ufafanuzi. Haiko hivyo. Naam. Mwanasheria, ratiba, pendekezo la Polepole umelisikia. Sheria inaelekeza mambo mengine kabisa. Je, nini kinaweza kikafanyika sasa hivi hapa? Nani mwenye jukumu hili la kuliokoa? Ni bado rais ambaye ana jukumu la kuokoa? Hapo kama naona mchakato kweli hautatekelezeka kwa mujibu wa jinsi hali inavyobaki
Naam. Ni uhalisia, yani hakuna ubishi kwamba mchakato huu hautekelezeki kwa sasa. Na hata mkirudi nyuma, si tusisahau vitu vingi. Hata Mheshimiwa Rais alipokutana na wajumbe wa vyama wa umoja wa vyama vya siasa, walifikia mwafaka huo. Ni bahati mbaya sana kwamba hatimaye maafikiano yale ndio yamepuuzwa, yanalazimisha wengine hata wengine kukataa kuendelea na mchakato huu, vyama vya upinzani kuendelea na mchakato huu wa kura ya maoni. Lakini pia kuna kitu ambacho hapa tunakosea. Ni vigumu sana kuvioanisha vitu viwili vikubwa ambavyo vinatumia rasilimali kubwa, vinahitaji maamuzi ya watu wengi, vinafanana lakini vinatofautiana kwa namna yake. Namaanisha uchaguzi mkuu
huwa urais
na kura ya maamuzi. Ni vitu ambavyo vinaendana, lakini ni vikubwa sana, haviwezi kubebwa na taifa kwa wakati mmoja. Na ndio maana hata Bunge la Katiba walikuwa wanakimbiza kimbiza ili waweze kuwahi. Sasa kikubwa kinachosababisha haya yote ni nini? Lazima Watanzania waelewe siasa. Ni vema Watanzania wajue purukushani zote hizi, kimbiza kimbiza yote hii, kuna watu wachache sana ambao wanataka kutimiza lengo lao la kisiasa.
na nafasi ya mwananchi sasa kuweza kuona haya malengo ya kisiasa ambayo hayana manufaa kwao wanayazuia, anaweza akafanya nini?
Kwa hiyo na kikubwa ambacho anaweza kafanya sasa hivi, mimi nadhani wananchi ni kwanza kujielimisha, kujua, kusikiliza tu, nini kujua, kwa sababu ni rahisi sana. Unaona hivyo tunavyoongea hivi, kuna wengine nchi nzima hao wenye nia mbaya wanazunguka kila sehemu, kila redio ya kijamii, kila makundi ya kijamii, sio ya kisiasa, sio ya dini, yoyote, michezo, wasanii, wanazunguka kote huko na wameandaa pesa kubwa sana ambayo ni ya umma pia, kuweza kuwashawishi wananchi pasipokuwa na ufahamu. Kwa hiyo wanazunguka huko tayari, wanazunguka kuwashawishi wananchi.
Kuwashawishi nini?
Kwa hiyo kikubwa kuwashawishi kwamba mchakato huu wa katiba umeenda vizuri, kwa sababu kiukweli mwafaka, hii rasimu ya hii katiba inayopendekezwa haina mwafaka, haikufaa hata kwenda kupigiwa kura, kusema ukweli, kwa sababu anaipigia kura nani na nani wanaipigia kura, kwa sababu ilipitishwa na kundi mojawapo tu.
Kwamba asante. Sasa hivi bunge linaendelea kule mjini Dodoma. Je, lina nafasi kisheria kuamua kufanya mabadiliko ya hii sheria?
Endapo watapeleka mswada, kuna hoja watu wamepeleka hoja binafsi, lakini wanaweza wakapeleka mswada labda kukawa na dharura, lakini kikubwa ni rais.
Hoja binafsi
Rais ana uwezo wa kusitisha sasa, kama alivyotoa tamko. Ametoa tamko, yeye ndo aliyeanzisha hii kura ya maoni. Ametamka kwamba tarehe 30 na alitamkia nje ya nchi.
Akiwa huko nchi za mbali. Ametamka na lipo hapa tamko ambalo amelitoa kwa mujibu wa kisheria kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe ana uwezo tena wa kuissue government notice au taarifa kwa wananchi kwamba ninasitisha mpaka hapo kama walivyokuwa wamekubaliana kabla.
Mchakato.
Lakini kitu kingine naomba kuongea hapa. Sheria hii inaleta mgongano mkubwa sana wa kisheria nchini. Kumbuka mgogoro mkubwa hapa, hatuongelei Tanzania bara kwenye swala la katiba inayopendekezwa kupitishwa kama ilivyokuwa.
Tena naona kuna kifungu hicho cha 34(2) kinachosema sheria hiyo kimetoa fursa kwa kura za Wazanzibari watakaopiga wakiwa upande wa bara kuhesabika kama zimepigwa Zanzibari.
Ndio.
Hebu tufafanulie, maana hicho naona kimeleta mjadala, kila mmoja amekuwa na tafsiri yake tofauti.
Yeah. Kifungu hiki cha 30 cha sheria hii cha 34 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya kura ya maoni kinatamka au kinatoa masharti ya kuhesabiwa kwa kura.
4
Unajua ni ndio maana nilikuwa natolea mfano kama uchaguzi tu. Kwa hiyo kura, kutakuwa na kura za ndio na kura za hapana. Kwa hiyo yenyewe na kuna upande mbili hapa. Kuna huku Tanzania bara, lakini pia kuna Zanzibar. Kumbuka Zanzibar ndio kwenye mgogoro mpaka sasa. Watanzania wengi Tanzania bara hatujitambui, hilo lazima tukubali, na ndio maana tunasema watafute hii elimu, kwa sababu huu ni wakati ambao wanafanya maamuzi ya vizazi miaka 100 ijayo. Wazanzibari kwa jinsi walivyo, kama ulivyoona kwenye bunge la katiba ilivyokuwa utata kupata theluthi mbili, mpaka leo theluthi mbili haikupatikana kwenye bunge la katiba. Vivyo hivyo kinachotafutwa, sheria inasema ili kura ya maoni katiba inayopendekezwa isabike kwamba imepita, ndio kura za ndio zishinde, ni lazima kuwe na zaidi ya 50%
kwa bara na visiwani,
kila upande kivyake.
kila upande kivyake, sio kwamba ukijumlisha utakuwa.
Bara hawana tatizo, bara hamna tatizo, hatujitambui. Na kweli wana nguvu. Sijui tusemeje, nisinakiliwe vibaya, lakini Zanzibar kama ilivyokuwa kwenye bunge la katiba theluthi mbili haikupatikana. Zanzibar hawajaridhishwa na hii katiba inayopendekezwa, hasa hasa kwenye swala la muungano. Kwa hiyo hakuna uwezekano wa kupata 50% zaidi. Sasa kifungu hichi kinasema ili kutosheleza kura hizo 50 zaidi ya 50% Zanzibar, Mzanzibari ambaye atakuwa huku bara atahesabika kwamba amepiga kura au kura yake itahesabika kama amepigia kura akiwa Zanzibar.
Lakini sasa kama ni hivyo, lakini sheria ya kura ya Zanzibar ya mwaka 2010 pia inamtambua Mzanzibari lazima awe ni mkazi na aliyesajiliwa kwenye daftari la kudumu la wapigaji.
Ndio. Na huo ndio utata.
Sasa huoni kama itakuwa inagongana na
Na huo ndio utata, ndio mgongano mkubwa kwamba kabla ya hapa ili uweze kupiga kura Zanzibar ulikuwa ni lazima wanapunguza tu kadiri miaka inavyoenda, wanafanya mabadiliko ya sheria yao, lakini kwa sasa itakiwa mtu ili uweze kupiga kura lazima uwe na miaka 3 umekaa Zanzibar mkazi, hata kama unaenda weekend na kurudi.
mkazi?
Kuna mjumbe wetu mmoja ambaye ni mtu mkubwa, profesa, ni marehemu, alikuwa ni Mzanzibari. Sheria hii ilimletea matatizo ya ukazi kupiga kura. Alikuwa anaenda kila weekend anakwenda Zanzibar ili awe na haki ya kupiga kura, lakini alikataliwa kila weekend. Sembuse mtu ambaye hajakaa miaka 3 kama sheria zao zinavyotaka. Kwa hiyo sheria zao zinataka, sheria ya Zanzibar wenzetu inataka mkazi, ili uwe tu mkazi, ili uweze kupiga kura uwe na kitambulisho cha ukazi na upige kura hata ya maoni hii, kwa sababu 2010 walifanya pia kura ya maoni, lazima uwe umekaa miaka 3. Sasa madhara yake ni nini? Wazanzibari siku zote wanadai hapa na hata mchakato huu kwamba kujitambua kwao kama taifa kumemegwa na kuna megwa na hii Tanganyika, kuna mezwa na muungano. Kwa kuwadhulumu kwa mtindo huu wa kifungu hichi, Wazanzibari wanaweza wasielewe haraka haraka, lakini hii inadhoofisha, Wazanzibari waelewe, inadhoofisha utaifa, tunaita sovereignty, inadhoofisha utaifa wa Zanzibar. Ni dharau kubwa kwa Wazanzibari kuambia kwamba kuwalazimisha kufanya maamuzi, kupitisha maamuzi ambayo wao wenyewe hawajaridhia toka mwanzo. Kumbuka mswada, unakumbuka wa sheria ya mabadiliko ya katiba mwaka 2011 uliwahi kuchanwa chano. Kumbuka kwenye bunge la katiba ilivyoleta shida. Kwa hiyo mpaka hapa Wazanzibari wanaburuzwa.
Asante sana. Pole pole.
Ndio.
Hili wewe unalionaje ile kwamba
Labda mimi niongeze hapa.
Mimi nizungumze kwa lugha ya mwananchi wa kawaida. Tumekuwa tuna tatizo kwenye chaguzi zetu hasa za Zanzibar. Malalamiko mengi ambayo vyama vya upinzani vimekuwa vikitoa ni kwamba huwa tuna watu kutoka Tanzania bara wanakwenda kufanya kazi ya kusaidia kuongeza kura Zanzibar. Hichi kitendo kimekataliwa wakati wote na hata sisi hatukiungi mkono. Lakini sasa sheria ya kura ya maoni inaweka kifungu tata kabisa, kinasema kura za Zanzibar, ni nini kitahesabiwa kama kura za Zanzibar? Kwa kura za Zanzibar zitakuwa ni kura zote halali zilizopigwa na wapiga kura waliosajiliwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Hao wanajulikana, ndio hao ambao mwanasheria ameeleza kwa mujibu wa sheria sifa zao, lazima uwe Mzanzibari mkaazi na huenda una kitambulisho pia. Kwa ukaazi ni sifa ya msingi kabisa miaka hiyo aliyoeleza. Lakini sasa inaendelea mbele, inasema kura za Zanzibar pia zitajumuishwa na kura zingine zozote halali zitakazopigwa Tanzania bara na watu wenye kusajiliwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Wa Tanzania bara
Sina hakika wakati bunge linatunga sheria hii, kifungu hiki, maana juzi tunasikia maneno, lakini sina hakika walikuwa wanajaribu kusema nini, kwa sababu haiwezekani na hata kiutendaji ni ngumu sana kutekeleza. Kwa sababu gani? Itakubidi uwe na maboksi sijui mawili, yani uwe na maboksi mawili sehemu ya kupiga kura. Kwa hiyo mtu akija, huyu ana kadi ya kupiga kura. Sasa ukiwa una kadi ya kupiga kura, wewe ni Mtanzania na unapiga kura kwenye kituo chako ambacho tunakutambua, utapiga kura kwenye boksi la kwanza. Atakuja mtu mwingine atasema mimi ni Mzanzibari, lakini ana kadi ya kupata kupiga kura kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa nataka kura yangu ihesabiwe katika kura za wapi?
Ya Zanzibar.
Za Zanzibar. Tutamtambua vipi kwamba huyu ni Mzanzibari? Jambo la kwanza, sheria haijajipambanua. Je, atatuonyesha kitambulisho? Kama atatuonyesha kitambulisho, tunapiga kura ya maoni, huyu kituo ni Simiyu, ni Namtumbo, ni Geita, ni Kahama huko. Je, tutakuwa na maafisa wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwenye kila kituo cha Tanzania bara kuweza kuthibitisha kwamba huyu ni Mzanzibari?
Ya Zanzibar.
Utafanya nini? Unajua, kwa haraka haraka watu wale wasioijua Zanzibar kutoka bara watafikiri atakayevaa baragashia kofia ile huyu anatoka Zanzibar. Ni makosa. Labda atakuja mtu akisema yahe ahlan wa sahlan, unajua huyu Mzanzibari. Ni makosa. Sasa sheria haijajipambanua vizuri kueleza, isije ikatumika kinyume na inavyotakiwa, kwa sababu itatuletea matatizo makubwa. Utakuja kujikuta orodha ya waliopiga kura Zanzibar ni ndogo sana kuliko waliopiga kura kutoka Tanzania bara.
bara, hiyo
Nini itakuwa hiyo? Ndipo watasema sasa Watanzania bara wametupigia kura za ndio au za hapana kwa katiba mpya kama Wazanzibari.
ambayo inaweza kaleta tena mtafaruku zaidi.
Tatizo kubwa kabisa.
Mtazamaji, naam, utachangia zaidi. Mtazamaji, kumbuka tunaitazama tu katiba pendekezwa tunapoelekea katika mchakato wa kura ya maoni. Sasa ni ruhusu simu nawe mtazamaji, kama utakuwa na maoni, ushauri au swali lolote, basi katika kile ambacho tumekijadili tupigie simu kwa namba ambazo zitaanza kuonekana katika runinga yako. Usisahau, nikisikia tu nimepokea simu yako, basi usisahau kupunguza sauti za television ili tuweze kusikilizana vizuri kabisa. Tupokee simu mbili tatu hivi afu kisha tutaendelea na mjadala wetu. Hello? Hello?
Haya, Saidi Ramadhani, habari za studio?
Njema kabisa, ni ndugu nani unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Salumu Msanga, napatikana Kisutu B, Mtwara.
Karibu sana bwana Salum.
Asante sana, asante sana. Mimi ningependa kidogo kupata ufafanuzi kuhusu hili suala la Wazanzibari kupiga, wanaoishi bara kupiga kura hapa. Ufafanuzi unaohitaji hapa, hao Wazanzibari kule kwao, ili wapate haki ya kupiga kura kule, ni lazima ukae pale miaka 3. Alafu na hata hicho kitambulisho chenyewe cha kupiga kura kule kinakuwa ni cha muda wa miaka 3 tu. Yaani baada ya miaka 3 ukitokea tena uchaguzi lazima ujiandikishe tena. Hii ya Wazanzibari.
Wanaokaa bara katika vile vituo sasa watathibitishwaje na nani eh? Hili nalo pia ningependa kupata majibu kuhusu hilo, itakuwaje? Na mwisho kabisa, katika uchaguzi tunavyofanya hivi, tunakuwa na mawakala kuangalia kura zetu, nani kafanya nini baada wakati wa kuhesabu. Katika hii kura ya maoni itakuwaje? Tutapiga tu tuondoke tusikize matangazo tu, au tutakuwa pia na mawakala kujua katika kituo changu mimi nani kapiga, waliosema ndio wangapi, waliosema sio wangapi? Nitakuwepo pia nalo hilo kwako ndugu Ramadhani.
Shukran sana, asante sana Salumu kutoka Mtwara, tumekupata vizuri, ingawa nawe umeuliza nani atakayethibitisha, na hapa pia studio tulikuwa tunajiuliza, mwanasheria pia na mdau wa maendeleo alikuwa anajiuliza kwamba nani ambaye atakayekuwa anaweza kuthibitisha kwamba huyu ni Mzanzibari au la. Hiyo bado imebaki ni changamoto, lakini watakufafanulia zaidi. Halo,
Halo,
karibu sana mtazamaji, ni ndugu nani, unapiga simu toka wapi?
napiga simu kwanza, unazungumza na Mwalimu Kennedy Mpemba, napiga simu nikiwa Kagongwa, Kahama, mji wa dhahabu hapa.
Naam, karibu sana kutoka Kahama.
Ni kwamba tu nianze kwa kusema kwamba kwanza ni jambo la msingi kuweza kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete kwa kutoa fursa kwa Watanzania kuweza kuchangia maoni kwenye hii rasimu ya kwanza ili kuweza kupata katiba mpya. Hilo ni jambo la msingi, ni jambo la kujipongeza, lakini vile vile lazima tujipongeze Watanzania kwa kuweza kuchangia maoni kama ilivyotakiwa kupitia kamati iliyokuwa ikiongozwa na Mheshimiwa Jaji Warioba. Lakini imefika mahala tu kwamba mtangazaji, kuanzia huko mwanzo mchakato wa maoni ulianza vizuri, kamati ya Mheshimiwa Warioba ilikusanya vizuri, ikapitia kwa rais vizuri kabisa, na Mheshimiwa Rais akawapelekea wabunge wetu vizuri kabisa. Mchakato ulianza kuharibikia bungeni baada ya vyama vya siasa kuanza kuvutana, wengine mara watoke ndani ya bunge, wengine wabaki, na ikafika mahala wengine wakaamua kusuta kabisa. Na leo hii sasa tumefikia hatua ya kwamba Watanzania tunakwenda kupiga kura ya ndio ama hapana. Wanasiasa hao hao wameanza kuwaelimisha Watanzania, wengine wakisema kwamba waipigie ndio na wengine wakisema kwamba waipigie hapana, na mpaka imefika mahala wengine wakasusia kabisa zoezi zima. Sasa mimi ushauri wangu ni kwamba sisi Watanzania wote tuna akili timamu, ni lazima tuchuje kwamba nini kizuri na nini kibaya ndani ya rasimu iliyopendekezwa, na ili tuweze kuchuja lazima vichapishwe vipeperushi Tanzania nzima, bara na visiwani, Watanzania wote tuweze kuisoma na kuielewa kwa makini kwamba hii katiba inapendekeza nini na nini na nini, na kwenye hivyo vipeperushi lazima Watanzania tuelimishwe. Kuna wengine mtangazaji hawajui kusoma na kuandika. Huyo mpiga kura ambaye hajui kusoma na kuandika na wala Kiswahili hajui, anahitaji ufafanuzi wa karibu, sio tu kumpelekea kipeperushi halafu unamwacha.
Asante sana.
Mimi mwenyewe nina wazazi wangu ambao walishazeeka, hawajui A wala B. Sasa hawa watu wanahitaji ufafanuzi wa karibu sana ili kuweza kuielewa hiyo rasimu ya katiba inasema nini, ndipo uwaambie wapige kura ya kusema ndio ama hapana. Mwisho wa siku ndio utapata katiba ambayo ni nzuri, lakini ukumbuke.
Shukran sana ndugu yangu Bwana Kennedy. Naam, tuchangie kwa kifupi ili tuweze kutoa nafasi kwa watu wengine kwa sababu na muda na wenyewe unakwenda sana. Bwana Kennedy, pole sana nimekukata kwa sababu naona unatiririka tu, sasa unachukua nafasi za watu wengine. Halo. Halo.
Habari zako?
Njema kabisa mtazamaji, karibu sana. Ni ndugu nani, unapiga simu toka wapi, na tupate maoni yako kwa kifupi kabisa ili tutoe nafasi kwa wengine.
Naitwa Melki, niko Sengerema.
Naam, kutoka Sengerema, karibu sana.
Napenda niongee kitu kimoja. Shida ni kwamba nchi yetu imekuwa tu ya magumashi, kila kitu kinachotakiwa kitendeke kwa haki kinazungushwa. Maanangu ni kwamba hii katiba ilivyokuwa iendelee kwa mtiririko sahihi ili ilete tija kwa kila mwananchi kwa muda wa miaka 50 imeshindikana.
Asante sana, lakini sasa tusiwe taifa la watu wa kulalamika, lazima tuje na suluhisho na mapendekezo ya nini tujikwamue. Sasa ukikata tamaa mapema tena, nani ambaye atakaweza kututoa hapa? Tusitarajie kwamba tunaweza kupata nguvu toka nje au watu toka nje waje watutatulie katika yale mambo ambayo tunaweza tukayajadili wenyewe. Tusilalamike, tuje na suluhisho. Shukrani sana mtazamaji wetu kwa maoni yako kutoka Sengerema. Sawa, tumeyasikia. Halo. Halo.
Halo?
Hey, karibu sana mtazamaji, ni ndugu nani kutoka? Tunakusikia, ni unapiga simu toka wapi?
Halo? Halo?
Ngoja nikukate tu, natumai hatuwezi kusikilizana ili tupate mwingine. Halo. Halo. Huyu naye aongei, tupate tuje mwingine. Halo. Kwa hizi simu tatu, mwanasheria, nini mtazamo wako kwa wachangiaji watatu?
Ndio. Hapa nimeona swali moja sana sana.
Lakini naona saizi watu wanapiga simu sana alafu unapokea wengine anasahau kuongea.
Ndio. Niongee haraka haraka kwa sababu kuna ufafanuzi mwingine. Nimeona swali moja hapa sana kwamba sasa kuna kwenye huyu ameuliza utaratibu wa kusimamia kura utakuwaje.
Kutakuwa na mawakala hususan
Sheria hii inasema kwa habari ya kuunda kambi mbili katika kampeni. Ameongelea hapa kuna miezi miwili ya kupiga kutoa elimu, lakini kuna mwezi mmoja wa kufanya kampeni. Unaweza kuwa unajiuliza hizi kampeni hizi zikoje zikoje? Kwenye kifungu cha 12 kama thizani cha sheria hii cha 12 inaanzisha kamati katika za kitaifa mbili, kamati ya hapana na kamati ya ndio. Lakini pia katika tunasema katika majimbo
sheria inasemaje upatikanaji wa hizo kamati? Sifa za wajumbe wa kamati ni zipi? Sheria imeainisha au?
kwa kiasi kikubwa hayajawekwa. Kwa nini? Kwa sababu wanatarajia ndio hayo.
Na utaratibu sasa kuanzishaje? Kwa
Kuna baadhi ya masharti yamewekwa, lakini masharti mengine ya msingi hayajawekwa. Imewekwa kimtego kwamba hata kwa mfano kuomba ili upate kama asasi za kiraia, ni makundi mbalimbali yanaruhusiwa, vyama vya siasa, asasi za kiraia wanaruhusiwa kuomba kwenda kwenye upande mmoja wapo wa hapana au ndio.
kwa kama asasi inaweza ikawa kama kamati.
Sasa sababu kwa mfano za kukataliwa, kwa mfano tu kukataliwa kutokuwa upande mmoja wapo, kukataliwa, unaambiwa zitatolewa, haziweki kwenye sheria, unaambiwa zitatolewa baada ya maombi yako kutathminiwa. Sasa ukiniacha mimi nilete kwanza maombi, alafu baadaye ndio uniambie ulikosea, yani maombi yako yamefeli, ulikosea kwa sababu unaniandikia kwenye barua kwa sababu hizi na hizi na hizi na hizi na hizi. Kwa hiyo tunakushukuru kwa kujaribu kuomba. Hiyo ni tatizo kubwa. Kwa hiyo ndio baadhi ya mambo mapungufu ya hii. Kwa hiyo kutakuwa na hizo kambi mbili, katika kitaifa na kambi zingine zitakuwepo katika majimbo mbili mbili hivyo hivyo, hapana na ndio. Kwa hiyo wale wa kambi zile wataandaa utaratibu wa kusimamia uhesabuji katika vituo kama vyama vya siasa vinavyofanya kwenye uchaguzi. Wataweka wakala wao wa namna ambavyo kura zao zinahesabiwa. Sasa ndio hiyo inakuja swala pia hata ile la Zanzibar, kwamba itabidi kuwe na wakala wa Zanzibar kule na wenyewe walete wawe wanaangalia pale. Kwa hiyo itakuwa ni shida sana huu mkanganyiko. Lakini niende kwenye baadhi ya mambo mengine. Kwenye muda kama alivyoongelea kaka Humphrey, kwenye muda kuto kutosha, muda ni finyu. Tunaangalia tu katika muda wa kuhesabu miezi, lakini hatuangalii jinsi ambavyo tunakiuka katiba hata ya nchi. Kwamba kifungu cha 18 cha katiba ya sasa na cha 21 kifungu kidogo cha pili vinampa Mtanzania uhuru wa kujieleza na kutoa maoni yake. Lakini cha 21 kinampa uhuru wa kuamua. Kwa kumwekea muda mkumkimbiza kimbiza hivi Mtanzania, haumpi haki, unamnyima haki yake ya kuamua masuala ya msingi. Awe ni Mzanzibari, awe ni huku Tanzania bara. Kwa hiyo mpaka sasa haki za kikatiba zinakiukwa. Lakini mgongano mwingine, ukisoma ibara ya 132 ya katiba ya Zanzibar inalazimisha sheria yoyote ikiwa ya muungano imepitishwa kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano, ili iweze kutumika Zanzibar ni lazima ipitishwe na Baraza la Wawakilishi la Zanzibar.
Kwa hii imeshapitishwa.
Mpaka saa hizi naweza nikakwambia Bwana Humphrey, Baraza la Wawakilishi Zanzibar limeshakutana mpaka sasa toka katiba ilipo nani? Hii sheria ilipopitishwa.
Kwa hii sheria bado haijapitishwa sana na Baraza la Wawakilishi.
Ninaweza nikasema kwa sababu sheria hii tumeijua jana tu, sio? Inawezekana hii sheria toka ilivyosainiwa Januari 3, 2014 mpaka sasa Baraza la Wawakilishi Zanzibar halijakaa. Ndio linaenda kukaa. Sijui kama imeshapitishwa kuwa sheria halali Zanzibar. Ikipitishwa, katika kupitishwa kwake italeta utata.
Polepole, nini mtazamo wako katika hili?
Labda mimi niendelee na hili la sheria kupitisha. Ni kweli kile kifungu cha 132 cha katiba ya Zanzibar kinataka sheria yote ya kimuungano lazima kwanza ipelekwe kwenye Baraza la Wawakilishi. Na mpaka sasa hivi tunaweza hatuna uhakika kama hili takwa hilo limeshatimizwa. Kama limetimizwa basi ni jambo jema, kama halijatimizwa basi ni kikwazo kingine, na hii ni kulingana na ule mgongano wa kikatiba kati ya katiba ya Jamhuri ya Muungano na katiba ya Zanzibar. Lakini nikiongeza pia tuna tatizo lingine kubwa zaidi. Kwa mfano, si unajua umesikia Ukawa wamesusia. Lakini hii mimi nimekuwa nikirudia kusema hivi, haya ni matokeo. Walishaondoka kwenye bunge maalum. Kumekuwa kuna jitihada za kusema waongee. Uongozi wa bunge, hawa ni waseme tu moja kwa moja, hawakufanya kazi nzuri ya kufanya wazungumze. Baada ya hapo ikaja mchakato wa msajili wa vyama vya siasa. Alikuwa na nia njema, bahati mbaya hakufanikiwa. Ilikuwa uje mchakato wa viongozi wa dini, hawakupiga hatua sana, nafikiri bado wanaendelea kujipanga. Wakapitia huko kwenye baraza la vyama wakazungumza zungumza na Mheshimiwa Rais akawaasa sana, hawakufanikiwa. Mwishoni tunakwenda awamu ya pili ya kikao cha bunge maalum mwezi Oktoba, ndio inakuja sasa majadiliano ya Mheshimiwa Rais na TCD. Wakakubaliana mambo makubwa mawili. Moja, kura ya maoni iende 2016. Mbili, ili tuweze kuvuka kwenye uchaguzi mkuu wa rais wa bunge na madiwani 2015, basi tuende na katiba inayotumika sasa hivi ya mwaka 77, lakini tuifanyie marekebisho madogo ya 15 yatakayo kidhi kutuvusha kwenye uchaguzi. Kwa maana tuna tume huru ya uchaguzi, tuwe tuna matokeo ya urais yahojiwe mahakamani, mshindi wa urais apate 50% na zaidi, na uwepo wa mgombea huru. Sasa baada ya bunge maalum linaenda, Mheshimiwa Waziri Mkuu akatangaza ikipendeza hili jambo tulimalize kabla ya uchaguzi mkuu. Lakini kipindi hicho Mheshimiwa Rais tayari alikuwa ameshakuwa na ule mchakato wake na TCD. Lakini nafikiri tulichukua ile kauli nyingine, kwa tunaipata sasa kabla ya uchaguzi mkuu. Lakini hauwezi kupata katiba inayopendekezwa na ikatumika kwenye uchaguzi mkuu kwa ratiba nilivyokueleza. Hilo ni jambo la kwanza, kwamba tume haijatoa elimu, hata asasi za kiraia zikitoa elimu muda hautoshi, hatujaandikishwa, na si vyema kulikimbiza zoezi la kuandikisha watu. Tume haijapokea vifaa, nafikiri mpaka sasa hivi vyote timilifu, haijavipeleka kote nchini Tanzania kwa ajili ya kwanza kuwaandikisha watu wote milioni 20. Kwa hiyo linakuwa gumu. Sasa mbadala wake ulikuwa nini? Mbadala wake ulikuwa tume kura ya maoni iende 2016, halafu tufanye marekebisho ya katiba inayotumika sasa hivi. Lakini hata kusema leo hii tufanye katiba inayotumika sasa hivi, huo muda pia ni changamoto.
Yani kufanya marekebisho pia muda
Yaani kufanya marekebisho ya katiba inayotumika sasa hivi itabidi unjue, huwa si afya kwenye sheria, mwanasheria iko hapa, kurekebisha katiba kwa hati ya dharura. Yaani mchakato wa kurekebisha katiba unapaswa uwe shirikishi kwanza kwenye ngazi ya serikali, kwenye ngazi ya kamati ya bunge, kwenye ngazi ya bunge na wananchi kwa ujumla. Kikao kimoja turudi tena tuone, kikao cha pili turudi tena. Hii kikao, unajua kikao kinaenda kinaunganisha mambo yote, kwa sababu mwezi wa 7 hapo bunge linavunjwa, tayari tunaingia kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi. Kwa hiyo tuna tatizo kubwa, na mimi ninamwomba Mungu awafungue viongozi wetu kwamba tuone changamoto hiyo kubwa ili tuweze kuachana na kusukumiza na kulazimisha mambo haya.
ili tuweze kuikwamua mapema. Vipi kuhusiana na swala zima la kuunda kamati? Hii sheria inasemaje? Utaratibu wa hizi kamati utakuwaje? Tutazipataje? Sifa za wajumbe kuwa hizo kamati zitakuwaje?
Ameeleza vizuri mwanasheria, ni hivi, watume tutaandika kule maombi yetu tume, mfano kituo cha msaada wa kisheria na haki za binadamu watasema sisi tunaomba tuwe tunaongoza kampeni ya kusema hapana kwa katiba inayopendekezwa. Mnapeleka maombi yenu kule, lakini kule unapeleka watu wengi watakotaka kuendesha kampeni nzima ya kusema hapana, na pia huko tume watapeleka pia maombi ya watu watakaotaka kusema ndio. Sasa sheria ndio haijaeleza. Kwa mfano, hujui mchakato umegubikwa na kutokuaminiana sana. Ikatokea tume ikamchagua taasisi moja Dar es Salaam, labda hapa waijui, ama Arusha waijui, ama Mwanza hawaijui, lakini ikachaguliwa hiyo. Sisi watu kwenye asasi za kiraia na wadau mbalimbali wa maendeleo wakasema, mbona huyu hatumjui? Mbona hatujai kumuona huyu akipinga mabaya ya katiba inayopendekezwa? Kaitokea wapi? Sisi hatumkubali huyo. Sheria haijaweka kabisa utaratibu wa kusema huyo si wetu, tunakata rufani, mtusikilize tena. Umenielewa? Hiyo inaondoa mwanya wa upande mmoja kuwa na mamluki upande wa pili. Na katika mazingira kama haya ya kutokuaminiana, na tunaenda bila kufanya muafaka, tunaenda bila kufanya maridhiano, yani tunaenda tu holela holela, hila zinaingia sehemu kama hiyo. Sasa unaweza kuona wenye kura ya ndio, kwa mfano, sasa nitolee mfano wa hapana. Wenye kura ya hapana wasije wakasema naegemea upande mmoja. Wenye kura ya hapana wakaweza kuweka mamluki, akapeleka jina tume na sifa nzuri na vyanzo vya fedha anavyo, tukamsajili, kumbe anapokea maelekezo kutoka kwetu kwenye kura ya hapana. Wale waliokuwa kwenye kambi ya kura ya ndio, utaratibu hauko kisheria namna gani watasema huyo si wetu, hatumtaki. Matokeo yake atakuwa nini? Atapita na atakubalika na ataratibu upande wenu. Atafanya nini sasa? Ofisini hayupo, vifaa hawaleteni, hawaratibu vizuri, ili mradi upande wenu, kampeni yenu ya upande mnaoelekeza uzorote na msifanye vizuri, huku wenzenu wanafanya kwa kiasi kikubwa kabisa.
Unaotaka.
Sasa sheria ikiwa ina mamianya kama hayo, unaacha mwanya mkubwa wa majibu yatakapotoka watu kusema tulijua mmetudanganya, huyo hakuwa mtu wetu, mlijua tangu mwanzoni.
Kwa hiyo inaweza ikashuka.
Lakini ushindi ushapatikana.
Tunaanza sifuri tena kubishia matokeo ya kura ya maoni.
Sheria inasema vipi iwapo kama katiba itakuwa kura za hapana zimeshinda?
Endapo kura za hapana zitashinda, basi kuna siku 60, lakini kuna hoja hapo hapo.
Ni kwamba siku 60 uchaguzi tena unafanyika. Hizo siku 60 ni kwamba kampeni inapigwa upya tena au?
Sheria hii inaeleza kwamba katika siku 60 hizo hizo, sheria inatumia lugha mbaya sana, inasema tume tena inaweza kuruhusu katika zile siku 60, inaweza kuruhusu asasi za kiraia zitoe elimu, inaweza kuruhusu. Kwa hiyo inawezekana isiruhusu. Lakini ukihesabu sheria inapoongelea masuala ya kukata rufaa, kwa sababu kuna kukata rufaa humu, hujalizika na matokeo unakata rufaa. Ukihesabu siku za kuweza kimahakama, kimchakato wa kisheria mahakamani, ukihesabu siku unazoweza kukata rufaa kisheria ni siku hazipungui 45. Siku 60 ndio unaambiwa utakata rufaa. Je, siku 60 unaambiwa utapiga kura, mtapiga tena kura ya kujiuliza upya. Katikati ya hizo siku 60, siku 45 unashughulikia rufaa. Unabaki na siku 15. Hiyo mahakama mnaipa muda mfupi sana. Lakini mnaweka tena utata mwingine kwamba kuna siku 45 mtu anataka akate rufaa, lakini pia baada ya ndani ya hizo siku 60, baada ya siku 15 uchaguzi unatakiwa urudiwe, kura inatakiwa irudiwe tena kwa sababu imeshindwa, kura ya hapana imeshinda. Wakati gani ambapo bunge la katiba inatakiwa liitishwe tena, lijiulize wananchi kwa nini wamesema hapana ndani ya siku hizo 60. Wakati huo huo iratibiwe ya maoni.
Kwa hiyo sheria hizi siku 60 ni inatoa sheria ni inaagiza ni kwamba uchaguzi unarudiwa upya, lakini ni kampeni zinafanyika upya au bunge linaitishwa ili kufanya marekebisho tena upya, au ni sheria inasema
Yaani sasa sheria hii sasa inamaanisha
Sheria inasema, ameeleza vizuri sana kwanza huu utata wa muda, lakini kubwa kwamba sheria imesema ukipiga kura ya hapana,
ikashinda tuseme
kura ya hapana ikatamalaki, maana yake sheria inasema huo sio mwisho wa mchakato. Na hii niweze kuambia Watanzania pia, sio kweli kwamba ukipiga kura ya hapana tunarudi kwenye katiba ya mwaka 77. Sio kweli. Ukipiga kura ya hapana, kifungu cha 35 kinasema tuna siku 60 ndio hizi za elimu, moja, mbili, pia tumpe muda kwa mazingira yatakavyoruhusu. Inatumika lugha ya namna hiyo, kwa mazingira yatakavyoruhusu tumpe muda Rais wa Jamhuri ya Muungano kushirikiana na Rais wa Zanzibar kuliitisha tena bunge maalum kuja kuzingatia maoni ya wananchi. Baada ya hapo tunakwenda kwenye duru ya pili ya kura ya maoni.
Hilo bunge sheria inasema litakaa kwa siku ngapi?
Ni ndani ya muda wa siku 60.
Hizo siku 60.
Na unajua nini? Watu wanashindwa sana kuelewa mambo haya. Bunge hili hata hilo lililopita halikutakiwa kuchukua muda mrefu.
Kwa sababu gani? Kazi ilikuwa imeshafanywa. Usanifu wa mchakato wetu ulikuwa umehakikisha kwamba bunge linakuja kufanya kazi kama ya kuridhia. Kazi ya kuridhia, wanaojua sheria watanielewa, sio kazi ya kuja kutunga. Na hapa niseme kwa unyenyekevu mkubwa, bunge letu maalum lilidhani lenyewe ndio linatunga katiba. Makosa makubwa. Wale walikuwa watungi katiba, wanatunga katiba wananchi waliotoa maoni, na wanatunga katiba wananchi watakaokwenda kuiandika katiba kwa kuipigia kura ya maoni. Kwa hiyo baada ya kuwa wameikosa hiyo point, basi wakaanza wao kazi upya. Kwa hata hizi siku 60 utagundua usanifu unaonyesha kwamba wataletewa marekebisho. Jamani, tumefanya utafiti tena hapa, na kipindi hicho design ya mwanzoni ya sheria ya mabadiliko ya katiba ilikuwa tume inabakia mpaka mwisho. Kwa hiyo ilikuwa ingewasaidia kwa haraka kujua ni maeneo gani yametofautisha watu wakakataa na nini. Alafu Warioba sheria ingekuwa ingebaki kama mwanzoni kabla haijarekebishwa mwishoni mwa mwaka 2013, angeipeleka tena kwenye bunge maalum na kuambia jamani, hii ndio proposal mpya, jadilini, mpitishe masharti.
Kwa sasa hivi hali ilivyo, bunge likiitishwa, nani atakayekuwa amekuja na mapendekezo yake? Kwa hiyo sheria inasema watajadili yapi mapungufu yao?
Hakuna mtu. Ndio hilo changamoto.
Kwa sababu hata nani kwa sasa hivi, kwa sababu usitarajie eti katika zile siku 60 ndipo utakapowasikia wananchi pale, utawategesha uwasikie kwamba sasa wanasema hapana kwa sababu fulani.
Kile.
Hata saizi kuna wananchi wanaongea hapana, kwa sababu wanaisoma tuliopata bahati. Hapana, nani anasikiliza? Tume imevunjwa. Makosa makubwa. Tume itakiwa iwepo mpaka mwisho. Bunge na maana litaitishwa, litakapoitishwa ndio litaanza kujiuliza, ehe, haya wananchi njooni, kama mambo yalivyofanyika kwenye bunge la katiba. Wamefanya makosa kuanza kuita tena makundi mbalimbali ya kijamii kutoa maoni. Ilikuwa ni kazi ya tume, haikuwa ya bunge la.
Labda mimi niseme kidogo, juzi juzi hapa kuna mheshimiwa mmoja, mimi namshukuru Mungu kweli, waheshimiwa wanapata fursa ya kwenda kupata busara zao.
Ndio.
Akaniambia sikiliza polepole, acha haya mambo, kama una marekebisho unavyoeleza vizuri yaandike, niletee mimi, nitayapeleka kwenye kamati ya katiba na sheria, hii ipite, ikishapita maoni yako yatatumika kuirekebisha. Nikamwambia mzee, wazee ninyi wenyewe mmenifundisha mambo haya, hayo unayoyasema sio kweli.
Asante sana. Halo. Kuna mtu mmoja alikuwa anapiga simu sana.
Na sawa.
Halo.
Halo.
Naam, nikupe upendeleo simu moja ya mwisho. Oh. Alikuwa anapiga simu muda mrefu sana na nimepokea. Tupate simu moja ya mwisho alafu tumalizie, maana muda umetuishia. Halo. Halo. Halo.
Halo.
Naam, kwa kifupi kabisa tusikie maoni yako. Ni nani?
Mimi maoni yangu kwa watu wa Zanzibar.
Halo. Naam, hayuko tayari. Naam, tumalizie tunapomalizia mjadala wetu wa leo. Nini maoni yako au?
Mimi maoni yangu, kwanza wananchi wa Tanzania bara na Zanzibar wajielimishe vizuri. Sheria hii ina mapungufu makubwa sana, na wakumbuke wanaamua maamuzi ya vizazi miaka 100 ijayo. Kwa hiyo waache ubinafsi, waache mambo ya vyama. Lakini mambo mawili haraka. Kwanza turudi mwanzo, kwa nini tulianza huu mchakato? Mchakato huu ulianza kwa sababu wananchi kwenye katiba hata sasa hivi tuliokuwa nayo katika vipindi vitano vya kutunga katiba zilizopita zilizonazo hawakuwahi kushirikishwa. Hilo ndo la kwanza. Ni kosa hili tunaendelea kulinani. Lakini pia cha mwisho, nchi nyingine, uzoefu wa nchi nyingine unasemaje? Kwa mfano Kenya, pamoja na hali yao ya machafuko, walitumia kwa mfano mwaka mmoja kwa mfano kutoka mwaka 2004 mpaka 2005 kujiandaa kwenye kura ya maoni hapo, kutoa elimu na nini. Lakini pia mwaka 2009 ilivyoshindikana, walivyokuwa na tena rasimu nyingine, walitumia mwaka mmoja mpaka Agasti ndo wakapiga kura ya maamuzi. Vivyo hivyo imekuwa kwa Uganda, imekuwa kwa Zimbabwe, kwa Ghana na South Africa.
Asante sana. Shukrani sana Bwana William, muda umetuishia.
Kwa hiyo si vema.
Pole pole kwa kifupi kabisa.
Mimi ningesema na ndugu zangu waandishi wa habari, nyinyi ni rafiki zangu na tunaongea sana.
Nini maoni yako?
Baadhi yenu mmekuwa mnakaribishwa kwenye mikutano, mnapewa pesa, wengine mmekataa, lakini huo ni uhalisia. Msikubali kutweza utu wenu na kulitweza maisha ya leo na kesho ya taifa lenu kwa hela utakayopata leo na kesho. Huyu mtu anataka kukwambia haya, mwambie ninaandika mustakabali wa mtoto na mtoto wa mtoto wangu. Shilingi 150,000 haiwezi kumfanya huyo aendelee na namna hiyo.
Kwa hiyo ningependa sana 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 ndugu zangu waandishi wa habari, najua mna pressure kubwa. Mmoja juzi akanipigia simu, pole pole unisaidie namna ya kutoa elimu ya katiba inayopendekezwa, mambo ya msingi, na nikamwambia hiyo ina mapungufu makubwa, ukiniambia mimi nitakueleza mabaya yake.
Asante sana, shukran sana. Basi mtazamaji wetu, natumai utakuwa umeweza kuelewa kabisa namna gani sheria ya kura ya maoni ya mwaka 2014, ni ilikuwa 13 ifanyia marekebisho 2014 ikatoka, jinsi gani inavyoelekeza na nini inachotakiwa kufanya kabla ya kufikia ile siku ya kura ya maoni. Changamoto ni kwamba baadhi ya watu wanaona kwamba hatutaweza kufika kutokana na ratiba. Basi ni wajibu wako kupambanua na kuweza kujua kabisa wapi utasimama. Nakushukuru sana na nashukuru sana Bwana William pamoja naye Humphrey kwa kuja kuzungumza nasi. Asanteni sana. Kwa niaba wote waliofanikisha kipindi hiki, naitwa David Ramadhani, tunasema asanteni na kwaherini.